Coach, umepita ligi tofauti.
Ndio.
Kongo pia pale umefundisha DC Motema Pembe, timu pendwa kweli kweli pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Yeah. Yeah.
Lakini Tanzania sasa ni misimu mingi huko hapa, umeenda Gwambina umeenda Dar es Salaam Africans umeifundisha, lakini umerudi tena pale huko Polisi Tanzania hivi sasa.
Ndio.
Misimu yote ambayo umekaa kwenye ligi kuu Tanzania bara, ni msimu huu ni tofauti kwa kiasi gani na misimu mingine, kwa vile ambavyo unaona wewe, kwa vile ambavyo soka lilivyo kwa sasa hivi Tanzania?
Miaka 2-3 iliyopita ligi haikuwa hivi. Kitu kinabadilisha ligi ni udhamini. Okay? Kitu kenye Azam anafanya na viongozi wa federation, viongozi wa TFF, nadhani ni kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa kenye kinabadilisha mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania. Ile support inatoka kwa wadhamini, okay? Kwa kupatia maklabu yote. Ndio kitu moja peke yake inabadilisha ligi. Zamani ilikuwa matimu ingine na safiri leo watacheza mechi kesho. Unasikia?
Ndio.
Hapa sasa kila timu inakuwa inasafiri siku 2 kabla mechi, siku 3, wengine siku 3. Wachezaji wanapumzika. Kwani sababu ya ile support yenyewe nani analeta federation na wadhamini wenyewe federation analeta kwa kuweza kuleta mapato kwa maklabu. Okay? Na usajili kila klabu kufuatana na mapato wanaopata, usajili unakuwa kila timu inasajili kwa uwezo wao. Na kwa hiyo ligi inakuwa tofauti na ile ligi si tulicheza 2018, 2019. Ni kitu inaleta ni nani tu difference ni ya ile nani wachezaji.
Uwekezaji,
Na ukiangalia na ile ligi ya daraja ya chini
Kuna pesa.
hakuna pesa. Sasa hakuna timu yenye inapenda kushuka daraja. Angalia mwaka wa kwanza tu, mwaka wa kwanza wakati nani Azam anaanza kutia nani udhamini, timu 16, okay, walifukuza wakocha 13.
udhamini,
Yes, timu 16, makocha 13.
Wakocha 13. Si kitu ya maajabu.
Kabisa.
Na tena wa kigeni.
Sababu gani? Sababu hakuna kiongozi mwenyewe anataka ashuke daraja. Mambo ikaenda tu vibaya. Hapana. Tuachane na unaona? Na ile tu ndio mfano ya kuonesha kama ligi inabadilika. Hakuna mtu anapenda enda acheze ligi ya chini. Na ugumu wa ligi inatokea kwa hiyo.
Tunaenda sasa kupinduka huko. Polisi Tanzania haiko kwenye hali nzuri. Coach, umeikuta kwenye mstari mwekundu kule kabisa, iko chini kabisa kule.
Ndio. Kabisa.
Ni kitu gani hasa ambacho unakwenda kukibadilisha kwenye Polisi Tanzania?
Unajua nani, wakati hata wewe nadhani kama hauwezi kuishi bila plan ya maisha.
Bila objective.
Objective. Yeah. Hawezi kuishi na objective. Haikutoa sema leo mimi nataka nikuwe mtu fulani. Okay, kwa wewe kuwa mule mtu fulani kunapaswa kuwa ma plan ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikafikia hapo tafanya hivi, nikatoka hapa nitafanya hivi. Na ukiangalia nadhani kama wachezaji Polisi Tanzania, nadhani kama hii msimu nadhani wachezaji wengi nadhani walikosa tu ile nani, walikosa namna gani wanapashwa kutrain na namna gani wanapashwa kucheza. Saa nyingine mimi Kiswahili ndio inakuwa ngumu kidogo.
Yeah.
Me ila ni iko sa vile walikuwa na cheza bila kujua sababu gani tunacheza.
Yes.
Na wakati unacheza inafaa ujue napaswa kucheza namna gani. Unasikia? Ile ndio iliwakosea. Hapa sasa nadhani inabadilika mkichwa yao. Wanajua kama hakuna mchezaji mwana anaenda kucheza gisi anapenda. Unasikia? Na huwezi cheza bila plan yenyewe mimi nakupatia. Unasikia? Na ni vijana wana akili kama watu wote. Unasikia? Wakakamilishia ile asilimia hata 60 tu, 70. Ni lazima tupate matokeo. Na kitu itabadilika nadhani hii.
Okay, coach, siku ya kesho Polisi Tanzania mnacheza na Nyika FC, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Kuelekea mchezo huo, hebu tuambie umejipangaje wewe na kikosi chako?
Bo, kwa kujipanga kuna kitu naliambia wachezaji.
Naam. Naam.
Tokea tulianza mazoezi kumalizia mechi ya Azam, naliambia wachezaji kama unajua kitu kenye matimu mingi na feri wakati unacheza cup na timu ya daraja chini, ya kwanza unakuya sema si tuko daraja ya juu, wao uko daraja ya chini, ile unadanganyika. Okay, mnaingia uwanjani tuko 11 11, wale ni wachezaji wenyewe wanakimbia, wao nao wanapiga. Okay, yoyote inaweza ikatokea. Nikaambia wachezaji wangu kama mnajua hii makombe ya hivi kikubwa inachezeka ndani ya kichwa.
Yes.
Okay?
No.
Mental ya mchezaji ndio inafanya difference.
No.
Mkawadharau wanatuadhibu. Okay? Na kwa hiyo tunapaswa kuya na 100%. Yeye akakia na 100%, mimi nakia na 100. Akakia na 100%, mimi nikakia na 70%. Tuko na chance ndogo kwa siku pita. Tunaweza tukaondolewa hata ku penalty. Hata kama uingize goli na sisi tuingize, tunaweza tukaondolewa hata ku penalty.
Kwa changamoto ya penalty.
Yo, na niliambia tu wachezaji ile mentality ya kuweza kusema kama hii mechi na nikamwambia hii mechi naangalia mchezaji, mimi nasoma nyie wote attitude ya mchezaji, kama unadharau au kama hauko na motivation kubwa naiona.
No. Yes. No. No.
Okay? Inawezekana hata kwa dakika 5 tu nakuondoa. Na kuondoa natia mtu mwenye anajua kama anakuwa kutafuta kitu fulani. Na wachezaji wetu wote nadhani kama walijitayarisha kwa hii naliyosema.
Yes.
Nalijua kama tunacheza ligi kuu, ila unaweza ukacheza ligi kuu kama haujitolee, sababu ni ligi ya nani ya chini, ni uko na bahati ya kupita chini, uko na bahati ya kuondolewa.
Yeah, yes.
Na nalitayarisha wachezaji mingi ni nani mentality yeah.
Mentality.
Kochi, labda kuna kitu ambacho ni ulikuwa unataka kukizungumza toka siku nyingi na muda mrefu sana ambacho unaona kama ni kama utendewi haki.
Ndio.
Labda ni kitu gani hicho coach, hususan kwa waandishi wa habari?
Kuhusu waandishi wa habari, nadhani kama mlikuwa mnaona mara nyingi waandishi wa habari wanaandika magazeti nyingi vitu ya uongo kwa kujina ya Zahera.
Naam. Yes.
Unasikia?
Naam.
O, Zahera alisema, wakati mimi sikusema wala sikusumulia hata na mtu mmoja. Na wao wanaandika kwa kuuzisha, unasema
Kuzusha.
kuuzisha magazeti inunuliwe,
Yeah.
Aha.
watu wanunue magazeti.
Naam.
Wanatoa mavitu ya uongo kwa kujina ya Zahera. Juu washabiki wakishaona Zahera alisema, hop, waenda wananunua gazeti.
Wananunua.
Okay? Na kwa hiyo nikasema kwa kumaliza ile mambo ya uongo, kumaliza ile mambo ya watu kuandika vitu ya uongo au watu kwenda kusumulizia vitu ya uongo, nikasema kama naliamua mwaka huyu mtu wowote, mwandishi wowote, ikakuwa wa radio, ikakuwa wa TV, ikakuwa wa gazeti, mwenye anaandika kitu kwa jina la Zahera, wakati mie sikusumulia naye, basi tutamalizia nani mnaita mahakamani.
Naam. Yeah. Naam. Yeah.
Mahakamani?
Ndio.
Yeah.
Ya, wowote, gazeti yoyote itafanya kitu kama ile, kuandika bila ruhusa yangu au bila mi kusumulia naye,
Tenda koti.
Naam.
ataenda mahakamani.